Mtaa kwa mtaa kama nilivyokuambia, kama niko Mbulu mitaa fulani hivi amazing, mitaa fulani mkabala na Mzengo Grill. Kama nilivyokuambia leo tunazindua kibanda chetu kabisa, kibanda pendo kabisa, kibanda kipya kabisa ambayo ndio kushuhudia live kabisa mitanangi ya kibabe hapa Tanzania. Ukishuhudia Yanga na Namungo humo MTZ akipiga VPL pamoja na Simba na Kaizer Chiefs akiwa kule kwa Madiba. Karibia nami tupate kupata machache kuhusiana na mafundi ambao wanaandaa kibanda chetu ambacho tunakushuhudia live hii mitanangi ya kibabe hapa Tanzania. Yeah. Tayari tumo ndani kabisa ya banda kama unalicheki. Banda letu pendwa ndio lipo linafanywa ukarabati. Tunamalizia malizia ukarabati sasa ili kusudi tuende kushuhudia mitanangi ya kibabe kuanzia mida ya saa 10 pale. Kuhusiana na mafundi, kwa sababu najua fundi pia ni shabiki. Tuongee na fundi namba moja hapa. Oh, bwana nguniaje?
Shwari ni aje?
Uko poa?
Show kali.
Tano jadi hapa Tanzania, Simba na Yanga.
Yeah.
Yeah. Wewe ni wapi? Upande gani labda?
Ah, mtoto wa Jangwani.
Mchezo wa Jangwani.
Yeah.
Yeah, Young Africans.
Yeah.
Unazungumzaje mchezo wa leo kati ya Yanga na Namungo?
Mchezo wa Yanga na Namungo kwa leo ni mechi ngumu, lakini tunaamini tunatoboa.
Mechi ngumu. Unatoboa. Kwa nini mechi ngumu?
Mechi ngumu kwa sababu Namungo akiwa anakutana na Yanga waga anakamia sana.
Anakamia sana, au sio?
Lakini naamini dakika 90 tumeshaua kazi, tumeshachinja.
Kweli. Ah, basi kama unamsikia fundi anasema kwamba mechi ya Yanga na Namungo itakuwa ni ngumu kwa sababu Namungo wana tabia ya kukamia Yanga, lakini amesema kwamba dakika 90 wanawakia kwamba Young Africans wanaenda kuchinja. Hayuko peke yake, yuko pamoja na mwenzie hapa. Mwanangu ni aje? Uko poa?
Shwari, mambo vipi? Shwari shwari.
Nani kwa jina labda? Amani Matayo.
Ndio fundi wa hili banda hili.
Naona unamalizia malizia kufanya ukarabati wa ile banda.
Ndio tunamalizia malizia hapa ili watu wacheki soka fresh. Sasa mimi nikwambie, mimi ni mwana Simba kindakindaki, na kutokana kwamba Simba kwa jinsi ilivyo kwa sasa hivi, sina shaka kabisa wale wanakufa goli mbili kabisa, goli mbili uhakika tunamaliza show.
Nakubali. Una shaka. Wanakufa goli mbili. Ya. Hayo ni maneno na dua za fundi kwamba Simba leo anashinda goli mbili akiwa ugenini. Lakini una uhakika gani? Ni ugenini kule na sina uhakika kama Simba atakuwa na mashabiki wa kutosha wa kumpa morali akiwa uwanjani. Wewe unaaminije kama anaenda kushinda ile game?
Kwa sasa hivi Simba sio mpaka mashabiki, tumefanya hivyo AC Vita kule, tumeshinda vizuri katikati ya dimba, hamna hata mashabiki, tumepiga vizuri kwa hata huko goma litaisha vizuri tu, wala usiwe na wasiwasi.
Haina noma. Kila la heri mwanangu.
Bana, ndio ndugu yangu, haina
Basi fanyeni kumalizia malizia sisi. Hata tuwasamie washikaji, najua watakuwepo kwa wingi, najua vibe itakuwa la kutosha.
haina shida hisi.
Bless up mwanangu.
Haya, poa poa, ndio.
Fresh.